Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu na wewe ni mwanzo tena mwisho, na wewe ni Alfa na Omega, duniani na mbinguni. Wewe ndio mfalme, unatawala. Kwa hili neno naomba Baba utawale. Mimi ni mtumishi wako na mimi ni chombo, unitumie. Kipindi hiki nimekanyaga na kuharibu kazi ya Shetani, na ikemea katika jina la Yesu ipata ushindwe. Usingizi na unyonge kwa watu wako wakati wa neno Baba ondoa. Vikwazo wakati wa neno Baba ondoa. Vita ya Shetani wakati wa neno Baba ondoa. Naomba Mungu wa mbinguni utamalaki na utawale, ili neno leta amani, tumaini na imani kwa watu wako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi naomba tupate neno la leo kutoka kitabu cha Ezekieli sura ya 2. Ezekiel chapter 2 verse 1 kuendelea. Hapo ndipo neno la leo litatoka. Kwa hivyo tufuate neno, tusifuate maneno. Maneno inafunja mtu moyo, lakini neno la Mungu linaleta tumaini. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi Ezekieli sura ya 2 mstari wa kwanza inasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Pili, naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikasikia yeye aliyesema nami. Tatu, akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi. Waliniasi mimi, wao na baba zao, wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Nne, na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi. Tano, nao kwamba watasikia au kwamba wataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuweko miongoni mwao. Sita, na wewe mwanadamu usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma hii pamoja nawe. Na nawe unakaa katikati ya nge, usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao. Nawe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba wataki kusikia, maana hao wanaasi sana. Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho. Nami nilipotazama mkono ulionyoshwa kunielekea, na tazama gombo la chuo lilikuwa ndani yake. 10, akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole. Bwana Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu hiki cha Ezekieli, huu ni mwito wa Ezekieli alipoitwa mtumikie Mungu. Biblia imesema akaitwa mwanadamu na akaambiwa, simama hapa, ninakutuma. Biblia imesema wakati Bwana alisema na yeye, Mungu wa mbinguni, roho iliingia ndani yake ikamsimamisha, akaweza kusimama. Ni kwa sababu gani? Mungu alijua mwenyewe mahali ninamtuma huyu Ezekieli, akienda bila Roho Mtakatifu atashindwa, maana yale mambo yako mbele yake ni magumu, ni mazito, bila kuwa na Roho yatamshinda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia imesema ile roho ilipoingia ilimsimamisha hivi, akasimama, akapata nguvu, sio nguvu nyingine, bali nguvu ya Roho Mtakatifu wa Mungu, ili majaribu ikicha aweze kuvumilia.
Ili magonjwa ikicha aweze kuvumilia, ili akitukanwa kwa kuhubiri neno la Mungu aweze kujua anajibu namna gani na anaweza kuvumilia, kwa maana ile roho inapoingia ndani ya mtu ambaye ameamini, ile roho inakuwa mwalimu, inamfundisha jinsi anaweza kaa na wengine, kwa maana si yeye sasa bali ni Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Ezekieli akaambiwa, ninakutuma kwa wale wanaoasi, na ukikutana na wao au wana wa Israeli wanaoasi usiwaogope na usiogope maneno yao, kwa sababu ni watu wa nyumba yenye kuasi. Mimi nitakuwa pamoja nawe kiroho ili nikuinue. Bwana apewe sifa. Jana nilipopita hiyo barabara kutoka Chuma hadi ilianza kukatiwa, niliona watu hata watembei sawa sawa, mwingine anatembea hivi. Nikaambiwa, unaona huyu mzee ako mbele anatembea hivyo, ploti zake zote tatu zilikatwa. Sasa anahitaji counseling kwa sababu hata hakupewa notice. Si mnajua hata sisi hapa hatuna notice, hatukupewa hata sisi. Bwana asifiwe. Sasa nikaona vile anatembea kando ya barabara na nikaambiwa sio huyo tu, unaona hata ile ghorofa mpya mrefu, hata hiyo mwenyewe jana hata alishindwa kuongea, anaenda huku anaenda huku. Kwa hivyo neno la Mungu linaweza simamisha mtu wakati majaribu ya dunia, kwa sababu hatujafika mbinguni. Majaribu ikicha, ili wewe usione ile majaribu bali umuone Kristo. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo yale maneno ya Mungu katika kitabu cha Amos yanakujia, yale yanayosema mambo yote ya dunia hii yatapita, bali neno la Mungu halitapita kamwe, litasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiweka tumaini sana kwa mambo ya dunia utaanguka chini. Lakini wakati umeweka tumaini katika Kristo na umesimamishwa katika Roho, hautaogopa majaribu yanapokuja. Utajua ni majaribu, lakini kwa sababu niko na Mungu atanifungulia mlango mwingine niweze kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Ezekieli akaambiwa usiwaogope na usiogope maneno yao, kama ni nyumba ya kuasi ya Waisraeli. Bwana apewe sifa. Hii dunia tunaishi, unaweza amuka unapata mambo yanakufunja moyo, lakini kama umeokoka, mwimbie Mungu saburi, mwambie Mungu unachua, wewe ulinipea na wewe umechukua, jina lako litukuzwe. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo yule mtumishi wa Mungu Ayubu alisimama. Si kwamba alisimama peke yake, ni kwa sababu alimcha Mungu, ni kwa sababu alimwamini Mungu, ni kwa sababu alimtegemea Mungu. Hata kama yalikuja machungu, hata kama yalikuja mazito, aliamiana akajua ninaye Mungu ndani yangu atanisimamia. Ni wangapi wanaamini wako na Mungu ndani yao? Atawasimamisha kwa kila jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kama mwanadamu mambo yanapokuja ambao haukuwa unatarajia, itakustua kidogo, lakini kidogo utakumbuka, hii mambo ni ile tulifundishwa na tukahubiriwa, ni ya dunia, lakini ndani yangu namwamini nani? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo mambo ya uoga inauanga hata mtu. Kuna siku nyingine niliambiwa barabara ilikuwa inapita mahali, na mwenye alikuwa amejenga hiyo ghorofa kubwa, na alipoambiwa ile ghorofa yako injinia wamesema yote iko kwa barabara chini, na yeye mwenyewe akaanguka chini akakufa. Baadaye walipoendelea kupima barabara, unajua wajui kama mwenye hiyo alikuja akakufa. Walisema hiyo barabara inapita kando kidogo ya hiyo ghorofa. Ghorofa inapaki na mwenyewe kwa sababu ya uoga alikufa. Sasa ghorofa inapaki. Mnaona uoga ni hasara. Uliza mwenzako, wewe ni muoga. Muulize tena, wewe ni muoga. Hata ukigonjeka usianze kusema unaenda. Unaenda safari ama unaenda wapi? Bwana asifiwe. Mwambie Mungu, nisimamishe vile ulimsimamisha huyu Ezekieli akashinda vita. Tuko duniani mahali kuna vita, tuko duniani mahali kuna magonjwa, tuko duniani mahali unaweza enda uvutwe kasi. Usianze kutusi watu huko ukivutwa. Bwana asifiwe. Kwa ile miaka umefanya, Mshukuru Mungu. Mwambie Mungu, miaka 10 nimefanya hapa, miaka 3 ama 2 kwanza na kushukuru. Na leo vile nimepewa hiyo barua, sina kazi hapa tena. Mahali naenda mbele, sina Mungu mwingine, ni wewe natumainia, unifungulie mlango. Lakini wewe ukivutwa, kwanza unaanza kuangalia hii makosa ilitokea na wapi. Kama mlikosana na hizo, watu wanamuenda wanamwambia, unabaki hapo unafikiria hapa ni kwenu. Halo? Bwana asifiwe. Wewe jambo la kwanza, nyamaza kimya, mjulize Mungu yale unapitia, kwa sababu wewe unamwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ukiangalia yale majaribu yako mbele yako sana, utaanguka. Mwangalie Mungu. Mwangalie Yesu aliyeshinda vita na akasema msalabani, mambo yote yameisha, na akasimama katika imani na akasema, Baba yangu na Mungu wangu, wale waliyetenda haya yote nimewasamehe. Akakata roho. Nimewasamehe na akakata roho. Ni wangapi leo wako kanisani na wale mko mbali, mumeokoka, Yesu ni Bwana. Unakumbuka yuko mtu mlikosana, hata alikukupangia ukufe, lakini kwa sababu umeokoka, ukacha ukajua hii maneno baadaye, ulimsamea na ukasahau. Tusitanganyane hapo, unisikize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka na ulijua huyu mtu amenipangia mabaya, lakini ulipojua bali, hata kama ni rafiki yako, ulimsamea na ukasahau. Hebu tuonyeshe Mungu kwa ishara, kwa sababu tumeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi. Kwa upili hapa tuko na kasi, injili bado. Si mnaona hivyo? Walisamea lakini hawakusahau. Na hiyo ndio ukweli. Bwana apewe sifa. Huyo mtu hata ukimwombea aondoke ulimwenguni, hawezi ondoka. Yesu alisema wasamehewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo dunia ile tunaishi, tusemeane kwa Kristo, tusemeane na tuombeane, tutiane nguvu, tuendelee mbele. Vita si vyetu. Biblia inasema hatupigani kimwili, bali tunapigana kiroho. Yale mambo tunaona katika dunia yanatufunja moyo. Tunarudi katika maandiko, Mathayo 24, ile ambayo inasema siku ya Bwana itakapokaribia, upendo wa wengi utapoa, vita itatokea, mambo ya ajabu itatokea, lakini msitiswe. Mungoje mpaka siku ya mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mkristo aliyechagua ni Kristo hawezi tiswa na mambo madogo madogo. Yanapokucha anaangalia vile yalivyo. Na ukiwa Mkristo umeokoka kabisa, usiende tena kutisa tisa watu. Bwana apewe sifa. Hapa aliambiwa hiyo nguvu itamlinda yeye aliyeamini katika Kristo. Kwa hivyo wewe kama umeamini, hata kama mtu atakukosea usiende unaanza kusema mimi ona, mimi nimejazwa roho, siwezi kutiswa tiswa kwa hii kampuni hapa, nitawalaani. Ala, Bwana asifiwe. Hiyo maombi tena haiwezi kufanya kazi, kwa maana hiyo ni sarakasi sasa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu mwenye amejazwa Roho Mtakatifu, mahali kuna vita aongeangi sana, ni mtulivu, anasoma kwa Roho, anamngojea Mungu, anajua ya mambo yatapita. Hata kama wataongea mambo mengi, yeye atafika mahali na ataongea neno moja, watanyamaza kimya ndani yake. Sio peke yake anahisi, bali anayo Kristo, Simba wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wanaongea maneno mengi, hawana neno ndani yao, wako na maneno, na maneno ni ya dunia, na neno ni neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mtu ambaye anataka kusimama katika imani atasimama peke yake, atasimama na watu, bali atasimama peke yake. Wakati Mungu amekuinua katika roho, umesimama, wale wengine utasimama nao kwa ajili ya maombi, kwa maana wachaamini kama wewe, ili na wao wapate kufunguliwa, waamini, wawe na imani katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo, kwa sababu ya mhangaiko na mambo mengi ya hapa na pale, tunahitaji neema ya Mungu. Tuwaombee wale. Kuna wengi wamepoteza hapo biashara, Kuna wengi wamepoteza, vile nimewaambia, hata hizo ploti waombewe, wasione wamefika mwisho. Mungu awasaidie. Hiyo ndiyo kazi ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo barabara iombewe, ijengwe na ikatwe kulingana na haki, na Mungu atukuzwe. Bwana asifiwe. Hata sisi tunahitaji barabara nzuri, lakini tunaomba ifanywe kwa haki na Yesu atawale. Tupe Yesu makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiseme umeisha. Hiyo neno ulitoa kwa roho. Yesu hakuisha. Wewe unaisha na nini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye Ezekieli akaambiwa watajua nabii amekuwa katikati yao, uwaambie wasikie, wakose kusikia, injili ihubiriwe, unabii utolewe sawa sawa na roho wa Mungu. Bwana apewe sifa. Watapata kutambua na kuamini. Wewe umechagua kuamini Kristo, na yeye Kristo anaweza mambo yote. Kama ni nyumba ya kuasi, muone haya maandiko tumesoma, neno la kuogopa limerudiwa mara ngapi? Ndio hata wewe ukiona mambo yamekuwa magumu usiogope, pale umujulize Mungu na umwambie Mungu, mahali hapa sasa mimi nimefika karibu na mwisho, siwezi, nisaidie. Na atakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Na atakusaidia kabisa, mambo makubwa yatatokea. Niliambia ndugu mwingine pale, akaniambia kuna siku aliona amefika mwisho kabisa, mpaka akauliza Mungu, na vile mimi naomba hivi mpaka kwa lugha, naongea na lugha, kumaanisha shetani haelewi hii lugha, ni wewe unaielewa mbinguni. Nilale njaa kwa hii nyumba, njaa mpaka asubuhi, iwezekani. Akaosa masufuria, sikia neno la imani. Akaosa masufuria ikang'ara kabisa, akaifunika, akaiwekelea mkono. Ona, Musa aliwekelea Joshua mkono, ndio maana alishinda. Na akaosa sufuria akamaliza, akaiwekelea mkono, akasema, naomba leo hii masufuria ipige chakula. Unajua ni imani. Kama huna imani, utasema hii mtu amewasimu imemuingia, kichwa imeharibika, apelekwe Matale. Bwana asifiwe. Akaomba na akamjulisha Mungu, sina kitu na si kupenda kwangu, na sitaki kuenda kuombaomba kwa majirani, unishughulikie. Nikilala njaa hapa, mimi na wewe tutaipika. Bwana asifiwe. Na sitaki hii chakula ya sukuma na chakula hii ingine, nataka special meal, kwa maana natoka kwa Baba. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuenda kujifunika blanketi aanze kulia na aseme nimefika mwisho, hata hii wokovu ni hasara, wenye watu wa dunia wanakaa vizuri. Hakuanza kulalamika hivyo kama Waisraeli, nyumba ya kuasi. Yeye pale alimjulisha Mungu na akamwambia, hii sufuria inapiganga chakula na leo sina kitu, na ipige chakula leo, ufungue milango nipate chakula jioni hii. Bwana asifiwe. Na akaomba akamaliza, akasema na utenda katika jina la Yesu. Akatoka nje kama mtu wa imani, atembee, angojee Bwana atende ishara. Bwana asifiwe. Alipopiga kona mbili tatu, akutana na mtu aliyefanya naye kazi zamani. Akamuuliza, brother, habari, ulipotelea wapi? Siku hizi unafanya wapi? Akamwambia, yangu nilikuwa nafanya ilikuja ikasimama, siku hizi sina kazi. Akamwambia mahali yeye alienda, yeye ni supervisor. Akampea namba ya simu, akamwambia ukuje mpaka mahali fulani unione, kwa maana hatukuachana vibaya, tuliachana vizuri. Sika hii 1000 utatumia kama fare, ukuje unitafute. Bwana asifiwe. Akaambiwa sika 1000. Akitaka kukula mayai takula, akitaka kununua unga kilo 2 atanunua, mafuta kidogo kidogo atanunua. Sasa kama angelala kwa nyumba anza kusema nimekwisha, angeisha. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, unasemanga umeisha? Usiseme hivyo tena, maana Bwana amesema. Mwambie Bwana amesema. Mwambie Bwana amesema yuko pamoja nawe. Ombeana baraka. Mwambie Bwana amesema yuko pamoja. Bwana amesema yuko pamoja. Bwana amesema yuko pamoja. Ai, wengine wako na wasiwasi. Bwana Yesu amesema yuko pamoja. Amen. Tupi Yesu makofi. Haleluya. Yuko pamoja nasi. Hata sisi tutaomba ile vizuizi iliyo mbele, Bwana atuondolee. Kama yule alipewa chakula, na sisi Mungu akutana na mahitaji yetu katika jina la Yesu Kristo.
Haijalishi ni kizuizi gani iliyo mbele. Haijalishi ni nini umekosa kwa maisha haya. Bwana anasema niite nami nitakuitikia. Kwa hivyo hapa Ezekieli akaambiwa wale watakataa watalia, kutakuwa na maombolezo na vilio, wale watakataa kupokea ili neno. Lakini wale wanaamini, wale wanayo Mungu ndani yao, hawataibika milele. Neema ya Mungu wa mbinguni itawatosa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neno hili Ezekieli akaambiwa, unajua ukienda na fresh hii nyama tu ya mwili hata watakushinda mapema. Lakini ukijazwa roho unakuwa mjasiri kama simba. Wakati unaona mambo mazito mbele, unaona Kristo mbele ya hiyo mambo. Unamuona Kristo na unakuwa na tumaini ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Juzi kuna wakati nilihubiri hapa nikawaambia, Biblia inasema ukitaka kuomba Mungu asikie maombi, uingie chumba. Bwana asifiwe. Uingie chumba. Kuna wale walichukua hiyo imani. Juzi wamekuja wakaniambia, kumbe ni vizuri kutest imani ya mtu. Siku hizi niko kwa rumu mbili, rumu mbili. Ingine si pasia, ni mlango. Sasa unajua huwezi kuingia, ona, huwezi kuingia hapa kwa pasia useme ulisema tuingianga pande. Hiyo ni pasia. Bwana asifiwe. Unamjulisha Mungu. Ni Biblia inasema ukitaka kuomba Mungu asikie maombi, uingie kwa hiyo chumba cha ndani. Uache mlango wazi. Inasema ufunge. Chumba hiyo inafikia wale wako kwa room moja ama bado? Imefika? Sio kwa room moja, ni mbili. Inasema ufungue mlango uingie chumba cha ndani, ufunge. Uite Mungu pale ndani, lakini si kwa pasia. Uite Mungu pale ndani aliye katika siri. Biblia inasema hivyo, Mungu aliye katika siri akuchase katika siri. Ni wangapi utaenda kutest hivyo? Mwambie Mungu nitoe hapa, hapa mahali ni kidogo. Hapa mahali ni kidogo. Sio kuinua hivi. Hapa mahali ni kidogo. Amen. Mupokee mahali kubwa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo nyumba Mungu aipanue, ameona imani katika jina la Yesu Kristo. Unajua hiyo nyumba kubwa iko na heshima yake, hata mgeni akija atakuta kuna room nyingine atalala, si ndio? Si imeandikwa hivyo? Bwana asifiwe. Vitu ile tumeandikiwa tutaitest hapa kwa hii dunia. Ndio tukifika mbinguni sasa ni ya taabu. Hata barabara ya huko ni ya nini? Ni ya taabu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo zile baraka tumeambiwa kama wale tuliokoka ni zetu sisi duniani. Tusikilimu kwa maombi na tuombe na tumwambie Mungu na tumuonyeshe tunataka, lakini tusiasi. Maandiko yamesema msiasi, msikae kwenye tambi, mtubu na mrejee, ili Bwana aonekane, ili Bwana atende mema. Wakati Roho Mtakatifu ameingia ndani yake akutawale, huwa anaondoa wivu, huwa anaondoa uchawi, huwa anaondoa maadui, anakusimamisha vizuri, huwa anaondoa magonjwa, anaondoa umasikini. Huyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako anakuonyesha vile utafanya biashara ili umasikini uondoke. Huyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako anakuongoza kwa maombi, anakuongoza kuongea vizuri. Bwana asifiwe. Anakuongoza kuona hapa mahali hakuna tumaini, kuna tumaini, maana Yesu yupo. Bwana apewe sifa. Unajua kuna wengine wakipewa fitina kidogo, na ni fitina tu kidogo tu, hata analia usiku yote, halali, hakuli chakula. Wewe uchunguze uokovu wako. Ukiambiwa vitu kama hiyo kidogo kidogo, hata ungemalizia pale pale kuambia neno linasema watu kama nyinyi mnakuanga, lakini hiyo roho ishi. Unaendelea mbele, unafanya shughuli zako, unakula vizuri, unaomba, unalala, lakini sio kusinda na hiyo maneno. Mtu mwenye amesimamishwa na amejazwa roho anaelewa ni nani aliye ndani yake. Bwana asifiwe. Anaelewa ni nani aliye ndani yake. Nilienda pale Kenyatta siku moja nikaona imani kama hiyo. Mgonjwa akasema, hata nilikuwa naomba tu mtumishi wa Mungu aingie hapa. Kwa hivyo vile nimekuona, hata kabla hujaomba mimi nimepona. Bwana asifiwe. Na ukiangalia mtu anasema amepona, unasema kama una imani pia wewe vizuri, utasema hapa mambo ni ngumu. Huyu Mungu amsaidie. Lakini ako na imani kali, na ile magonjwa imempiga Mwili ameisha, amekaa tu, unaona kama ni kuongea tu, lakini hata kutembea ni ngumu. Ndani yake ako na imani. Roho akaniambia songa karibu umuombe, imani yake iongezeke. Huyu si wa kukufa, atatoka hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilipoomba aliniambia, nimesikia ndani yangu nitatoka hapa. Bwana asifiwe. Nimesikia ndani yangu nitatoka hapa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo haijalishi ni magonjwa gani, ni shida gani, ni mambo gani mazito yako mbele, kama unaamini Kristo, kama unaamini anaweza, kama amekuokoa, amekujaza na Roho, usiwe na mashaka. Mtumaini yeye, anaweza mambo yote. Watu wa dunia wanaweza ongea mambo mengi ya kuvunja moyo, lakini Mungu aliye ndani yako, lakini Mungu uliyemwamini atakuinua kwa kiwango kingine. Bora tu ukatae kuishi maisha ya dhambi. Kama vile hapa Ezekieli aliambiwa, ujue unatembea katikati ya miiba na michongoma. Kwa maana alijua hao watu ni watu wanaweza panga mambo yoyote, kwa maana walimkataa Yesu. Ndani yao wametawalwa na Shetani. Wanaongea vile nataka, vile wanataka. Biblia inasema wanaongea na nyuso zisizo na haya. Kuna mtu anaongea mpaka unashindwa anasema nini. Ni kwa sababu hayuko peke yake, ako na Shetani. Bwana ana heshima, hata akiongea ana heshima. Ako na kiburi na mambo mengi, lakini huyo usimuogope. Bwana apewe sifa. Na usipishane na yeye, mwachie nani? Mungu. Na wewe kwa imani yako uendelee mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neno limesema Ezekieli akaambiwa simama na miguu yako miwili. Ile neno roho yule aliyeingia ndani alifanya asimame. Kwa sababu gani? Katika utumishi, katika uokovu kuna majaribu mengi. Ndio maana alijazwa roho ndiye atumwe. Kwa hivyo hii kazi hatuko peke yetu, tumetumwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukinipiga vita, unapiga vita yule alinituma. Mimi ni mtu ya mkono, siko peke yangu. Bwana asifiwe. Na ule mwenye alinituma ukimpiga vita, utamuweza, wewe utawezwa, kwa maana mimi siko peke yangu. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyo na wewe uliyeokoka. Uweke tumaini kwamba hata kama kuna mambo inaendelea hapa, Yesu Kristo anatawala. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo yale magumu yanakufunja moyo mpaka unashindwa kuomba, unalala, unalia usiku kucha, unasema hata hii kuokoka ni ya nini? Kwa nini unalalamika? Na hii vitu itapita. Ayubu akasema, Bwana ulinipea, Bwana umechukua, jina lako na litukuzwe. Ulize mwenzako, ulizaliwa na kitu? Muulize, ulizaliwa hata na nguo? Kama alizaliwa na nguo, leo atuambie. Bwana asifiwe. Sasa kama hukusaliwa, hatukusaliwa na kitu chochote. Kwa hivyo Ayubu akasema, mimi nilikuja duniani uchi, tena nitarudi kwa baba yangu uchi, jina la baba litukuzwe. Kwa hivyo ndipo inamaanisha kwa kila jambo ukitaka upate fadhili na ushindi, kwa mtu wa shukrani. Hata kama kumetokea gani, hata kama kumetokea shida gani, shukuru Mungu na umwambie, baba yangu, unanitambua vyema, hali hii napitia, usiwache nishindwe, maana mimi na wewe tutachekelewa na maadui. Unisike mkono. Bwana asifiwe. Mungu akiona hiyo imani atakuinua mkono na atafungua manabii hata wale wako mbali. Utaombea maombi na manabii wengi hata hujui, lakini kwa sababu umeamini, Mungu atakufunulia. Matendo ya Mitume sura ya 2. Hata wewe kwa ndoto utaona kuna mtu anakuombea lakini hujui ni nani, kwa sababu umeamini. Hautakufa, bali utaishi. Ile mifupa mikavu ilisungumusiwa ikawa na uzima, ikawa na nyama na pumzi, na ikaishi katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama huna kazi, kama kuna magonjwa yamekulemea, kama kuna mchawi unaogopa, kama kuna mganga karibu na wewe mahali unaishi, kwanza huyo ako karibu ni sawa, wacha akaa hapo karibu tuombe Mungu. Mapepo yake itamwambia hapa kuna mtakatifu, hatutaishi, tutakufa. Atamwambia tuame haraka.
Bwana apewe sifa. Lakini wewe unapita kando, huyu ni mganga, I am finished. Nimekwisha. Utaisha. Fika hapa, zungumza neno. Hapa sitaki kukaa karibu na mganga katika jina la Yesu. Hiyo majini yake, mapepo yake nimeifunga katika jina la Yesu. Utasikia usiku mapepo yanamwambia tutoke hapa, ni kubaya. Na utasinda huyu mtu alihama usiku, utakuta hiyo nyumba imeandikwa vacant room. Tunaelewana? Vacant room. Hapa ni wakati uchaogopa. Biblia inasema usiogope. Si mganga ni mtu wa kuasi, unamuogopa ya nini? Mchawi si ni mtu wa kuasi, unamuogopa ya nini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama uliibiwa nini? Hata kama ulisoma hujapata kazi. Hata kama hukusoma kwa sababu moja ama nyingine. Hata kama kazini kila mtu anakuinukia. Kama wewe ni mwanafunzi kila mahali unaenda una amani. Kuna neno la tumaini. Kuna neno la ushindi. Ezekieli akaambiwa simama imara. Akajazwa roho. Akajazwa roho. Ile roho ilipoingia ndani yake ilimtawala mpaka mwisho. Hakuona kushindwa, aliona kushinda. Maana aliye ndani yake ni mkuu, alishinda kifo na akashinda mauti. Tupige Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuja hapa nikaambiwa wanakata waka hapa. Nikaona hii kanisa sasa imeisha, ni mwisho. Lakini nikaambia Mungu nikutoka pale mpaka hapa Hapa sasa utaniongeza na mimi na wafuasi na viongozi wote tuko wengi hatutatosa. Ndio unajua hivyo Utuongeze mara mbili ya hiyo wamekata. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nikamkumbusha neno lako linasema utatengeneza njia pasipo na njia. Sasa leo vile tumejaa hivi, nyinyi angalia. Halafu tukuje next week sababu amesema ni hapo. Unaona hapo? Hapo kwa viongozi, hapo kwa hapo kuna kato mpaka huko nyuma. Kwa hivyo ni kama ni madhabahu ndiyo imebaki. Bwana apewe sifa. Lakini mnaona ni wangapi wako na imani kwamba njia nyingine inaanza kutengenezwa? Ndiyo hiyo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mahali tutabakizwa ni mahali kidogo. Tunaomba katika jina la Yesu mahali kubwa. Bwana atengeneze njia mahali pasipo na njia katika jina la Yesu, ili neno lake lizidi kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Hatutaisha, bali tutaishi na tutaongezeka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe, tujazwe roho. Tuombe tujazwe. Yes, hiyo roho iondoe magonjwa, iondoe umasikini, iondoe vizuizi, iondoe wasiwasi, ili ushindi wa Bwana uonekane katika jina la Yesu Kristo, ili tusiwaogope wenye kuasi. Biblia inasema sisi tumejazwa ni wajasiri kama simba. Bwana asifiwe. Tuombe na tuamini. Baba, kwa sababu wewe ni mwema, ulimtuma Ezekieli na ukamwambia mahali anaenda asiogope. Najua kuna wengi wanaogopa mambo kwa sababu ya dunia hii. Baba, uingie katikati yao, uwaonyeshe wewe ni mshindi, uwape tumaini. Roho ya wasiwasi, roho ya kuogopa, roho ya magonjwa, vita setani, Baba uondolee, Baba uondolee, Baba uondolee, vizuizi uondolee, mapayo uondolee katika jina la Yesu. Na wale wakuasi Baba, wakuishi maisha ya dhambi, ninawaombea rehema, ninawaombea toba, ninawaombea msamaha. Wasamehe Baba, wasamehe Mungu wa uzima, wasamehe wale wameamini, wasamehe Mungu wa Yakobo, wasamehe Mungu wa Israeli, ili ombi hili Baba liwapate kama wametubu, ili wainuliwe, ili wainuliwe Baba kwa kiwango kingine katika jina la Yesu. Mahali hapa mbele Baba kuna barabara inapita, na barabara ni nzuri Baba, lakini hatutakuwa na mahali pa kuombea. Mungu fungue njia kuanzia next week tupate mahali pana pa kuombea kuanzia leo. Uonekane Mungu wa ajabu, uonekane Simba wa Yuda. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, uonekane utenda makubwa, na mipango ya shetani iharibike, mipango ya shetani iharibike, mipango ya shetani iharibike. Roho ya kupinga hii kanisa isiendelee ishindwe. Roho ya kuharibu mipango ya kanisa hii ishindwe katika jina la Yesu, ishindwe katika jina la Yesu, ishindwe katika jina la Yesu, ishindwe. Yesu tawale.
Kwa hii barabara Baba utawale. Kwa hii kanisa Baba utawale. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Kuna wengi barabarani hapa wanahangaika. Wala gaitarabosaya. Baba wapatie amani. Baba wapatie amani. Wengine wamebomolewa na kuna watoto. Kuna yatima, wachana na maskini Baba. Wamehangaika Mungu wa Yakobo. Uingilie kati kwa sababu wewe ni Mungu. Uleta amani na baraka juu yao. Wafungulie mlango mwingine Baba. Wale wamekosa tumaini, wale wamekata tamaa, tunawaombea tumaini. Nawaombea tumaini katika jina la Yesu. Naomba uwape nguvu katika jina la Yesu. Naomba utawale Mungu wa Yakobo. Katende yaliyo mema Baba. Usiwaze watu wako waone mwisho, bali waone mbele ya mwisho kunaye Mungu. Alagaitarabosaya. Baba Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu wa mbinguni uonekane. Mungu wa mbinguni uonekane. Kuna wengine ploti zao zimeisha, roho zao zimeona mwisho, roho zao zimeona mwisho, wako na kilio ndani yao Baba. Naomba Mungu usimame nao. Naomba Mungu ape nguvu mpya katika jina la Yesu, wainue, waonyeshe wewe ni Mungu ya ulimwengu yatapita, neno lako litasimama. Jehova unaweza mambo yote. Wakumbuke wanyonge Baba. Biblia inasema Mungu wa Yakobo, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Na kwa hiki kijiji Baba, yatima ni wengi, wachana ni wengi, masikini ni wengi. Wakumbuke Baba, wakumbuke Jehova, wakumbuke Mungu wa Yakobo, wakumbuke Simba wa Yuda, wakumbuke Mungu wa Israeli, na ukumbuke kanisa hili na Be Powerful Christian Church. Ukumbuke kanisa hili Jehova, utengeneze njia Simba wa Yuda. Mahali hakuna njia Baba, utengeneze njia Baba, na uonekane Mungu wa Yakobo, uonekane kwa kanisa hili, uonekane kwa yatima, uonekane kwa wachane, uonekane kwa masikini na kwa hao wamebomolewa Baba, uonekane kwao Mungu, uonekane kwao Mungu, uonekane kwao Mungu. Uwape neno la tumaini, uwape nguvu mpya Baba, mahali wanaenda uongoze, ufungue njia Mungu wa Yakobo, urigantasaida, uwape ushindi Mungu wa Yakobo, uwasimamie Jehova El Shaddai. Oh Baba, wakumbuke Mungu wa neema, neema yako inatosha. Neno lako linasema tukuite Mungu wa mbinguni, usimame pamoja na wao. Wengine hawajapata mahali pa kwenda Baba, usimamishe neno hilo Baba, usimame mbele yao vile ulimsimamisha Ezekieli akawa na nguvu, akawa na nguvu. Ezekieli akawa na nguvu, akawa na nguvu za roho. Wale wanasikia kusimia Baba, naomba uwape nguvu. Wale wanaona mwisho Baba, uwape nguvu Jehova. Wale wanaona kushindwa, Mungu wape neno la ushindi. Wale wanaona kushindwa Baba, uwape neno la ushindi, kwa sababu unaweza. Haleluya. Santa rabo sigaradharadai. Utawale Mungu wa Yakobo, uonekana kwa sababu unaweza. Wengine ni wagonjwa Baba, wale ambao ni wagonjwa Baba, oh, ukaondoe roho ya magonjwa, ukawaponya Mungu wa Yakobo. Wengine wamefungwa na Shetani wasipata kazi Baba, ondoe hiyo kifungo mbele yao, ondoe hiyo kifungo Jehova, katika jina la Yesu Baba, ondoe hiyo kifungo Mungu. Yoyote ana kazi na ameamini, umfungulie mlango Baba. Wale wanaishi nchi za ng'ambo, wengine hawajapata makaratasi na namba za kazi zao, uingilie kati Mungu, usimame nao Mungu, uwafungulie mlango na wapate kwa uwezo wako katika jina la Yesu. Mungu Baba uonekane. Haleluya. Na wale waoga Baba, na wale wamekaa na uoga, hiyo ni pepo na hiyo ni roho mbaya, katika jina la Yesu hiyo roho ya uoga uiondoe katika jina la Yesu Baba. Hiyo roho ya uoga uiondoe katika jina la Yesu. Wale wanaogopa wachawi, wale wanaogopa waganga, wale wanaogopa kufa Baba, katika jina la Yesu ondoe hiyo roho ya kuogopa mbele yao katika jina la Yesu. Ondoe hiyo roho Mungu wa Yakobo. Yesu tawale, Yesu tawale, uwape roho ushujaa na ujasiri wa roho, uwatengeneze njia. Hata bibi, hata sisi katika nabii tunakungojea kama kanisa Baba, tunangoja njia yako, tunangoja mlango mwingine, ufungue njia Baba, kwa sababu unaweza. Mahali hapa hatutoshi, tufungulie njia, tufungulie njia, tufungulie njia. Mungu wa Yakobo, wale wanalia Baba hawana tumaini, wape tumaini, wape tumaini Baba. Tawala Mungu wa Yakobo. Tunaomba roho ya baraka, tunaomba roho ya ushindi.
Tunaomba leo mafanikio katika nabii Baba. Utukumbuke Mungu, utukumbuke Mungu. Dunia yote Baba, mahali watu wanahangaika, wapatie amani, wapatie ushindi, wapatie tumaini. Simama nao Baba. Wale walifungwa wasiamini, hiyo kiambasi ya Shetani uiondoe kwao katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kutoamini kwamba wewe ndio Kristo, hiyo roho ya kuasi waliosukumiwa waishi ndani ya dhambi wasimtambue Kristo, ishindwe katika jina la Yesu. Hiyo roho iondoe milele na milele, wapata kutambua na kuamini wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Mungu. Na wale wamekufiwa Baba na wapendwa wao wanaona mwisho, wape tumaini na nguvu ya Kristo iwalinde. Asante Baba kwa ajili umetenda. Asante Baba kwa ajili umeachilia baraka. Asante Baba umekumbuka watu wako. Asante Baba umekumbuka kanisa lako na People for Christian Church. Asante Baba umewakumbuka watu wa kijiji hiki Mukuru kwa Njenga Baba. Asante Baba umewakumbuka watu wako, wachane, yatima na maskini, usimame nao. Bariki kila mmoja kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa neema yako, asante kwa roho wako, asante kwa ushindi wako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Mungu awabariki, Mungu awalinde.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake, alimpea amri ya kwamba asitawale samaki bahari. Hapo mwanzo Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake, alimpea amri ya kwamba asitawale samaki bahari. Mwanadamu, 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 Usilale utakutwa. Mwanadamu, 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 Usilale utakutwa. Kifo cha kwanza cha mwanadamu ni usingizi ule wa usiku, vile vile Adamu alilala ili atoe sehemu ya ubavu. Kifo cha kwanza cha mwanadamu ni usingizi ule wa usiku, vile vile Adamu alilala ili atoe sehemu ya ubavu. Mwanadamu, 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 Usilale utakutwa. Mwanadamu, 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 Usilale utakutwa.
Usidanganywe na mwovu shetani, vile nyoka aliwadanganya mwanadamu akadanganyika, akapewa uchungu wa uzao. Mwanadamu,
Usilale, usilale, usilale utakutwa.
mwanadamu, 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 mwanadamu,
Usilale, usilale, usilale utakutwa.
mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu.
Usilale, usilale, usilale utakutwa.
Walitoka Misri wakielekea nchi ya Kanaani, wakiongozwa na Musa huko jangwani. Misukosuko ilianza kati yao. Waisraeli walitoka Misri wakielekea nchi ya Kanaani, wakiongozwa na Musa huko jangwani. Misukosuko ilianza kati yao. Musa, Musa,
Atutesa, atutesa, atutoa
ona huko Misri bahari tukila na hapa
na kunywa jangwani hakuna hata maji.
Musa,
Atutesa, atutesa, atutoa
Musa, ona huko Misri bahari tukila na hapa jangwani hakuna hata maji.
tulikuwa na kunywa
Jangwani watu walikufa, wanyama walikufa, njaa iliwatesa kwa makosa yao kumwabudu sanamu badala ya kumwabudu Mungu Baba yao. Na huko jangwani watu walikufa, wanyama walikufa, njaa iliwatesa kwa makosa yao kumwabudu sanamu badala ya kumwabudu Mungu Baba yao. Musa,
Atutesa, atutesa, atutoa
Musa, ona huko Misri bahari tukila na hapa jangwani hakuna Musa,
tulikuwa na kunywa hata maji. Atutesa, atutesa,
Musa,